Kwa nini tumechagua eneo hili? Waswahili wanasema mali bila daftari hupotea bila habari. Daftari yetu sisi ni utafiti. Utafiti huu unaenda kutupatia takwimu, unaenda kutupatia sababu, unaenda kutupatia ushauri. Tunaamini kuna maeneo hasa kwenye utalii wa ndani bado hatujafikia pale tunapotaka tufikie. Pamoja na kwamba mwaka jana tumefikia rekodi bora kabisa toka tumepata uhuru, sisi hatujaridhika na rekodi hiyo. Tunadhani tunaweza tukafikia rekodi ya juu sana. Ili tufike huko, lazima hiyo kazi wataalamu watushauri tufanye nini, tuende wapi, tuimarishe wapi. Utafiti huu unaenda kutuambia tuna uwezo wa kupata nini kutoka kwa watalii wa ndani na wa nje, vikwazo vyetu ni nini. Na kwa mara ya kwanza tunaenda kufanya utafiti wa kushirikisha wananchi katika kaya zao. Tumeona takwimu hapa, kaya 33,800 zinakwenda kushirikishwa. Wataenda kutuambia mbona pale kuna kivutio nyinyi hamshiriki. Kwetu sisi hilo ni darasa. Wataenda kutuambia kwa nini msishirikiane na halmashauri, kwa nini msishirikiane na wilaya, kwa nini msishirikiane na mkoa. Huo wote ni ushauri.
Utalii wa ndani ni eneo pana sana, na eneo hili kwa asilimia kubwa tuliliacha nyuma. Tulitamani sana tuwe na wageni kutoka nje ya nchi, lakini hatukuweza kuliangalia kwa upana zaidi katika eneo hili. Kwa hiyo leo unaenda kuzindua utafiti huu utakaoenda kufanywa na wataalamu elekezi kwa lengo sasa la kujua wapi tulipotoka, wapi tulipo na sasa tuendeje. Watafiti hawa watatuambia tupite njia zipi, tuende vipi ili utalii wa ndani ukue na ikiwezekana liwe eneo mojawapo kubwa la kuchangia uchumi wa taifa letu.
Lakini Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie kazi hii tumejipanga na tutaifanya kwa viwango. Mpango kazi wetu, tuko wiki ya pili ya mwezi Januari na tunatarajia kazi ya ukusanyaji data, ukusanyaji takwimu utaanza wiki ya tatu ya nne ya mwezi ujao. Hii ni kwa sababu tumewasilisha jana inception report yetu. Wizara yako utatuita tuketi pamoja sasa kwamba hii roadmap tuliyoiandaa sisi tutafika. Haya madodoso tulionayo ndiyo yatatupa taarifa tunazozihitaji. Tutafanya kazi pamoja kwa muda wa siku 10 kusudi tutoke na kitu sasa ambacho wote tunakubaliana kwenda kukitekeleza. Lakini Mheshimiwa Waziri, kwa unyenyekevu mkubwa naomba niseme ifikapo tarehe 30 mwezi wa 4 kazi yako itakuwa imekamilika.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.